Magavana ama serikali za kaunti kuweza kuhakikisha kwamba fedha zinazotengwa katika serikali za kaunti zinatumika vyema na zinaenda katika maeneo yanayohitajika. Lakini kwa muda maseneta wamekuwa wakilalamika kwamba hawajapewa pesa ambazo zitaweza kuwahakikishia kwamba wanalitekeleza jukumu hili vile ambavyo inastahiki. Lakini je, wapi ambapo kumekuwa na pengo katika kuhakikisha suala hili linaweza kutekelezwa kikamilifu? Na pia je, nafasi ambazo ugatuzi imekuwa ikifanya ni zipi? Licha ya kwamba wengine wameona kwamba maseneta ni kama polisi kwao, wengine wamekuwa ni kama ambao wanashirikiana nao kwa pamoja, ambao hawajakuwa wakifanya kazi vile ambavyo inahitajika, kama kuwawajibisha, manake hawawezi hata kuwakosoa kwa sababu wengine ni kama wanakula meza moja na magavana. Lakini kando na hayo ni kwamba wengine wameshirikiana na kuhakikisha kwamba kaunti zao zinaweza kupiga hatua pakubwa na kufanya mabadiliko ambayo ni mabadiliko chanya. Karibu sana katika kipindi hiki cha Jarida, ambapo leo hii tutakuwa tukiangazia masuala ya ugatuzi na vile vile hususan tukitupia jicho letu katika kaunti ya Kajiado, kwa sababu tunaye seneta wa Kajiado hapa studioni ambaye atakuwa tukizungumza naye kuweza kufahamisha yale ambayo yanajiri. Karibu sana bwana seneta.
Asante sana.
Moja kwa moja, miaka 11 ya ugatuzi, kwako wewe unadhani tumefaulu?
Ndiyo, tumepiga hatua kubwa kwa miaka hiyo 10 na zaidi. Naweza sema ya kwamba ugatuzi tuko na improvement kubwa sana. Counties zimeimprove, zimeweza kupiga hatua kubwa sana, kwa sababu tumeona mengi yamefanyika ambayo haikuwa inafanyika before ama pale awali. Kupitia kwa njia ambayo unaweza kujionea mwenyewe mambo ya mabarabara. Counties nyingi sana zimefanya mabarabara mengi ya lami. Counties mingi sana zimefanya mambo ambayo inahusiana na mambo ya ufugaji, mambo ya afya. Siku hizi ukienda katika level 5 hospital katika counties nyingi iko na madaktari wengi, iko na machines ama vitu ambavyo havikuweko pale awali. Kwa hivyo tumeona mengi ambayo yamefanyika katika jimbo zetu nyingi sana katika kaunti zetu, na tunaweza sema ya kwamba ni improvement kubwa sana. Tungepeana nafasi kidogo, tungeona mambo mengi. Yes.
Kwa nini unazungumzia labda kupeana nafasi? Nadhani serikali za kaunti zimekuwa zikipokea mgao wao unavyostahiki.
Nafasi kwa sababu ni juu, miaka 10 si mambo muda mrefu katika mambo ya transition ama yale mabadiliko ambayo tuna expect kupata. Kwa hivyo tungehitaji kupata nafasi mrefu zaidi ili tuweze kuona ugatuzi ikipata matokeo yake mazuri. So mimi ningependa kusema ya kwamba bado ni mapema kusema ya kwamba ugatuzi haina nafasi. Nafasi hiyo tukiweza kupeana nafasi hii, kupeana kukuza, to develop mambo ya ugatuzi, kupeana fedha katika kaunti zetu na kupeana nafasi ya kuweka sheria ambayo inaweza kustahimili kaunti ziweze kusimama vizuri kama Senate. Hiyo ndio nafasi ambayo tungeweza kupeana nafasi hiyo. Ndio.
Na kumekuwa na malalamishi kwamba maseneta hamjakuwa na nafasi nzuri ya kutekeleza wajibu wenu wa kuziwajibisha serikali za kaunti, hususan kuangalia matumizi yao kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Unaungana na hili ama kauli yako ni ipi kuhusiana na hili?
Ni ukweli kwa sababu unapata kwamba tunapeana pesa mingi iteremke pale katika county governments ama katika county, serikali za county, na unapata kwamba kuna pesa 35% ambayo inaenda katika development. Kwa mfano kwa county yangu napenda almost 9 billion, na 9 billion 3.5 billion inaenda katika development. Na kama haupati nafasi ya kuangalia na kufikia yale ma projects ambayo inafanywa na county, kwa sababu haujapewa nafasi ya kupewa hata facilitation ile ya kufikia zile projects na kuangalia. Na kwa mfano kaunti yangu it's a very vast county, ni kaunti kubwa sana katika ile upana wa ile county. So kufikia mahali inahitaji upewe facilitation na serikali ili uweze kufikia. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo inaweza kuwa ni inachangia ile hali ya kutokuangalia kwa undani ni nini inafanyika, na kama hakuna supervision ama yale kuchunguza na kuangalia yale mambo yanayofanyika, itakuwa ngumu kidogo, itakuwa changamoto kiasi kufikia county governments na kuangalia kwamba yale majukumu ambaye county governor amepewa ama governor amepewa kufanya, inatakikana kupatikana mtu wa kufanyia, isipokuwa kwamba pia MCAs wanafanya hiyo, lakini kidogo kuna changamoto hapo.
Takriban bilioni 100 zimeweza kusambazwa katika kaunti ya Kajiado. Kwako wewe kama seneta sasa hivi, unadhani unaweza kung'amua ni kipi ambacho kinakuridhisha kimetekelezwa katika kaunti ya Kajiado katika pesa hizo zote zilizotolewa katika miaka hii 11, ambapo tukiangalia kama bilioni 99 sasa hivi?
Ndugu yangu, unajua uweze kusema bilioni 100 because ndio ni kweli hiyo pesa imeenda katika county, lakini nusu ya hiyo pesa inaenda katika operations. Maana inaenda katika operations, inaenda katika mambo ya ulipaji wa mishahara ya wafanyikazi. So huenda kuwa saa ingine tunaweza kuwa tunakosoa, tunaji mislead wenyewe kwa sababu hiyo pesa inahusiana na mambo ya wafanyikazi, kulipa wafanyikazi, operation ya kazi na yale ambayo yanaenda katika maendeleo ya mambo ya ambao unaweza kujionea na kusema kwamba ndio hii kazi inafanyika. Hapo sasa ndio unaweza kusema kwamba ndio hiyo. Ukiangalia maneno ambayo unahusiana na mambo ya ufanyikazi, kaunti imeweza kuajiri wafanyikazi wa mitengo tofauti tofauti. Katika mambo ya afya kuna wafanyikazi wa madaktari, mambo ya agriculture, mambo ya livestock, mambo ya each and every department. Kwa kila department yote ile iko wafanyikazi. Kuna structures sasa ambayo tunaweza sema county sasa iko na structures katika mambo ya wafanyikazi. Ya pili, ambayo hiyo ni kitu ambayo tunaweza kuangalia na kuona kwamba kuna mabadiliko. Maana unajua pale awali hakukuwa na wafanyikazi. Saa hizi tuko nao. Tuko na structures mzuri katika counties. Ya pili, tunaweza sema ya kwamba mambo ya maendeleo unaweza kuchukua maendeleo kadhaa kadhaa na uchukue kwamba useme kuna maendeleo kiasi ama kuna improvement kiasi fulani. Kwa mambo ya afya, ukiangalia sasa hivi katika counties mingi kuna level 5 hospitals 2, 3, 4. Katika level 4 hivyo hivyo, level 3 kitu kama hiyo. So kuna maendeleo mengi ambayo yanafanyika. Kuna counties ambazo ziko mbele sana, zimeanza sasa kufanya mambo ya constructions ya barabara, kujijengea mabarabara, wako na mashine zao. Ukiangalia juzi Narok governor ameweza kuweka machines mingi sana ili waweze kufanya kwa kila sub county, wanatengeneza mabarabara yao. Hiyo ni improvement kubwa ya ugatuzi. Ukiangalia sasa hivi kuna zingine ambao wamenunua matrakta, machines ya kutengeneza ama kulima mashamba na kulimia ili waweze kusubsidize mambo ya ukulima na mambo ya security, food security iweze kuwa pia inaonekana kwamba kuna mambo mazuri yanafanyika. Kwa hivyo ugatuzi ni kitu ambayo tunaweza sema kwamba ndio Kajiado County ndio iko mambo mengi ambayo tunaona inafanyika. Ukiangalia sasa hivi kuna masoko mengi ambayo yamefunguka. Yapo Kitengela imetengenezwa soko kubwa ambaye ina worth almost 15 million. Hivyo hivyo mahali kwingine over 100 million I mean. Mashule makubwa makubwa ambayo yamejengwa pia na county. Pale county governor ule wa kwanza aliyesimama Nkedianye alifanya kazi yake mzuri kiasi.
Nkedianye.
Huyu mwingine pia amefanya yake, lakini bado tuko na changamoto mengi ambayo tunajua kwamba ndio tuko na shida, kwa sababu unapata kwamba mambo ya planning ya mipangilio ndio kidogo ina shida katika magavana wetu. Kwa hivyo naona kama hiyo ni changamoto, bado tuko na changamoto kubwa sana.
Naam.
So naamini ya kwamba 100 million yes imeenda katika county na huwezi kushika kusema ndio hii, lakini ukijaribu kuzingatia mambo ambayo yamefanyika katika hiyo miaka 15 ama miaka 10 na kitu sasa hivi ambayo imepita, tunaweza sema kwamba ndio Kuna maendeleo kubwa kuliko wa pale awali.
Wamefeli wapi wa magavana wa nyuma ambapo unahisi kwamba labda sio kufeli, lakini wanahitaji kukaza zaidi? Manake wewe ndiye seneta, unaona na unajua kwamba hapa Ole Lenku anafaa kuitia nondo zaidi ili paweze kurekebika.
Labda ninaweza sema ya kwamba mahali ambapo kuna changamoto kubwa ni maneno ambayo yanahusiana na mambo ya ile nafasi ya kupeana wafanyikazi pia wafanya kazi bila kuzingatiwa, kuangaliwa vizuri. Kwa mfano mambo ya corruption inataka kuzingatiwa kabisa, kuwekwa kabisa, kufungwa milango hayo yote ambaye pesa inafujwa kwa njia nyingi sana. Mambo ya revenue collection, mambo ambayo inahusiana na mambo ya projects, ili tuweze kuzuia maneno ambayo inahusiana na mambo ya pending bills, kwa sababu nakuta kwamba hapo katika maofisi watu wanafanya kazi na hawalipwi. Hiyo ni changamoto kubwa sana katika serikali za kaunti na haswa kaunti ya Kajiado. So haya ni maneno ambayo tunajaribu ku advise county governors wajaribu kuzingatia na wakuwe in charge, kuchukua ile nafasi na responsibility ya kuangalia kwamba mambo kama hayo wamejaribu kuzuia. Otherwise hayo ndio maneno ambaye yanasababisha mambo mengi.
Naam. Tubaki hapo hapo katika kaunti ya Kajiado kabla ya kuelekea katika kaunti nyinginezo. Tumeona kwamba kuna vitu kadha wa kadha. Hivi jana tumeona kwamba kuna hoja kutaka kumbandua mamlakani gavana imeweza kuwasilishwa. Kama seneta ambaye unatoka katika kaunti ile, unadhani kwamba hizi hoja za kubandua magavana kama walivyoomba magavana walipoenda kwenye kamati ile ya maridhiano zifanyike miaka 2 baada ya kuchaguliwa itakuwa sawa? Manake hawajakaa vizuri tayari, unaona kama kuna hoja kama ile ya Kawira.
Hii ya gavana wa Kajiado ikifika bado, unajua yeye alikuwa governor miaka 5 iliyopita. Kwa hivyo huenda kuwa maneno ambayo yanahusiana na mambo ya kumtoa yeye ama kumkandua katika ofisi ni maneno ambayo iliyofanyika miaka 5 iliyopita. Lakini naye pia njia ya kumtoa iko na process yake. Na najua kwamba unajua kumtoa ni maneno ya county assembly, wao ndio wataangalia yale mazungumzo ambayo yameletwa, petition ambayo imekuja, wanazungumzia, wanaangalia, wanaitisha makaratasi ambayo inahusiana na mambo ya haya ambayo ile complaint ambayo imetoka kutoka kwa ile raia. Bas wakiona namna hiyo watacompile documentation watuletee, na sisi tutakuwa tayari kupokea. So hiyo ni maneno ya county assembly. Nafikiri hiyo itakuwa ni kazi yao sasa kuchambua yale maneno ambayo yamezungumzwa na wale yule petitioner. Bas sasa hapo tunaweza kufikiwa.
Kuna hisia kwa
Na kwa maneno ambayo inahusiana na Kawira, ndio ukweli ya, imefika. Jana tulikuwa naye katika Senate na tumezungumzia tuko sasa katika ile kamati ya wengi plenary ili tuweze sasa kuzungumzia, na hiyo itakuwa ni maneno ya Senate sasa kuangalia yale mambo ambayo yameletwa na wajumbe.
Tofauti ya komiti na plenary ni ipi? Maanake kuna wale ambao wanajiuliza mara ya kwanza ilienda komiti, mbona sasa hivi imewekwa plenary? Tofauti ni gani labda kwa Mkenya wa kawaida?
Haina tofauti, haina tofauti yoyote ile. Either uende committee ama uende plenary ni sawa, na standing orders inaeleza the same njia ambayo inafanana ili wajumbe waweze kuchangia ile mjadala. Lakini kidogo tofauti ni kwamba committee ni watu 14, 11 wanaenda kuketi mahali wanazungumzia yale maneno nje ya ile jumba la seneti. Lakini sasa plenary ni kwamba tunachangia sisi wote senators wote 67. Sasa hiyo ndio tofauti, lakini processes na ile sheria ambayo inasimamia hiyo mambo ya uchambuzi ya yale mambo ambayo yameletwe ni the same ama ni sawa. So hakuna tofauti kubwa.
Naam. Turudi katika ile Sheria ama ule mswada wa fedha za kusimamia serikali za kaunti, huu mswada umefikia wapi sasa hivi ambapo mnaomba kuangazia zile serikali za kaunti zinafanya kazi?
Serikali ya Kenya Kwanza imeweza kupeana pesa katika ile bajeti sasa hivi ambayo tuko nayo zaidi ya laki milioni 500 ambao wamesema kwamba wacha kwanza tupeane ili tuweze kuona yale kazi ambaye seneti ama wasenators wataenda kufanya. Na nashukuru maana hiyo ni hatua nzuri katika serikali ya Kenya Kwanza. Najua pale awali hakukuwa na kitu kama hiyo. So tunataka kusema kwamba, nataka kusema kama senator kwamba hiyo ni hatua kubwa, na naona kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu na kuendelea, tutaona sasa senators wakiweza kupata nafasi ya kukimbia kidogo kwenda kuangalia ile kazi ambayo inafanyika katika counties. Na mapendekezo ni kwamba tungeweza kupata zaidi ili tuweze kuwa na nafasi ya kuweza kupata experts na technical watu ambao wanasimamia technically mambo ya projects, kitu kama hiyo, ili tuweze kupata experts wa kuweza kutusaidia kufanya kazi ile ya oversight.
Haitaongeza tena wage bill ya taifa ambalo tunalalamika sasa hivi. Maanake kikweli wewe mwenyewe binafsi inaweza kuwa si mtaalamu wa masuala ya udaktari ama si mtaalamu wa masuala ya uhandisi.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo inahitaji hawa wataalamu kwenda kujua kweli hii hospitali imejengwa hapa Kitengela inastahiki, imejengwa kwa viwango ambavyo viko sawa.
Huenda haitaweza huenda inaweza ongeza wage bill ndio, lakini hebu angalia sasa ile kazi ambayo inatumika ama inafanyika pale katika ground. Ni hiyo ndio kazi tunataka kuiangalia kwa undani, kwa sababu unapata kwamba kazi inafanyika lakini huenda kuwa haifanyiki kuridhisha mwananchi. So utajaribu kuweka katika ratili hiyo, uangalie kwamba kazi kama haifanyiki na hauna mtu wa kwenda kusupervise hiyo kazi, hiyo ni nini sasa? Na huenda kuwa kazi ni kidogo. Kwa mfano ile pesa inapatikana, inapeanwa katika uajiri wa wale watu ni 30%, very minimal. Ile nyingine yote inaenda katika utendaji wa ile kazi ambayo unaenda kufanya kama oversight. So sioni kama itakuwa ni wage bill, itaongeza mambo ya wage bill, lakini utendaji wa kazi ndio tutaangalia.
Juzi tumeona swala tata sana ambalo kampuni hii ya saruji ya East African Portland inakata huku na huku, inakata kaunti ya Machakos na pia inakata kaunti ya Kajiado. Baadhi ya watu nyumba zao ziliweza kubomolewa. Utata wa shamba la Mavoko ulianzia wapi? Na unadhani ni utata ambao bado pia uko upande wenu wa Kajiado?
Kwanza ningetaka kusema kwamba ningesema kama chairperson ama mwenyekiti wa mambo ya trade and industrialization katika Senate kwamba pole kwa watu wa Machakos ambao walijenga na waliweza kuinvest katika sehemu hiyo ya Mavoko, lakini ukweli ni kwamba wale ambao walioweza kupeana ruhusa ama titles watu waweze kujenga katika eneo la serikali ndio waliweza kumislead raia. Na kama kiongozi wa Kajiado na neighbor wa Mavoko, ningependa kuambia serikali ya kwamba waangalie kwa undani na tujue ya kwamba ni nani huyu ameweza kumislead hawa watu, ili waweze kuchukuliwa kwa sheria na waweze kuchajua, ili waweze hii pesa ambaye watu wameenda hasara hiyo hao walipe. Na ningetaka kusema kwamba hiyo ni shamba ya serikali, lakini watu wameweza kutumia nafasi zao za kazi ya maofisi yao kumislead na kuwapatia raia nafasi ya kwenda kujenga katika shamba la serikali. Na ningetaka kusema kwamba ni njia nyingi, njia hiyo ambayo tunaweza kuona kwamba Portland Cement iamuke, maana ni industry kubwa ambayo ilikuwa inasaidia Kenya mzima.
Kwa hivyo sasa hivi unadhani kwamba Portland imefifia kidogo, na inavyofifia nafasi za ajira kwa vijana zinaenda wapi, hususan kwa vijana ambao wapo katika kaunti kama za Kajiado?
Ya, ukiangalia sasa hivi haya ndio mambo ambayo inaweza kuwa inafanya Portland Cement kufifia, lakini haswa ni maneno mengi ambaye inatokana na mambo ya Portland, mambo ya management, mambo ya boards, maybe haya ndio mambo ambayo serikali inatakikana kuangalia. Lakini kwa sasa hivi imeanza kuinuka, imeanza kuinuka. Saa hizi wanafanya production inaendelea. Pale awali hakukuwa na production yoyote, lakini sasa hivi imeanza kuamka, na nataka kusema kwamba mambo kama ile raw materials ambayo inatokana na limestone inatoka Kajiado, inatoka pande ya Bisil, inatoka pande ya Sultan Hamud. Sasa wameanza kusafirisha limestone kuleta katika ile mahali. So nataka kusema kwamba kuna improvement kubwa katika ile kampuni. Yeah.
Naam. Na kuna hili suala la kemikali ya clinker ambayo wengi huisafirisha kutoka mataifa ya nje. Hiyo nadhani tutumie ile ile yetu humu nchini badala ya kuleta baadhi ya madini ambayo tunaweza yapata humu humu nchini.
Oh, Portland Cement wako na klinka yao. So naona kama hapo pande ya Bisil, pande ya Sultan Hamud wanapata wenyewe. So hawaleti kutoka nchi za ng'ambo, wanaleta kutoka nchi yetu ya Kenya. Na kidogo kidogo tu ni kwamba kuna vitu ambaye haziwezi patikana katika nchi yetu ya Kenya. Na hiyo naona kama kampuni hiyo hawatakuwa na shida yoyote kama mambo mengi ambaye inahusiana na mambo hiyo shamba, mambo ya operations, mambo ya stima ikiweza kurekebishwa, basi wataendelea vizuri na tutaweza kupata vijana wengi wakiajiriwa kazi katika kampuni hiyo.
Lakini tatizo la Kenya ni kwamba ukiangalia katika utafiti tunaagiza mpaka vitu ambavyo tunavitoa hapa hapa nchini Kenya.
Ni ukweli kabisa.
Yaani vitu ambavyo tunaweza vifanyia wenyewe, kuviingizwa kwenye kampuni, vitengenezwe mpaka iwe bidhaa ya mwisho, lakini bado tunaagiza kutoka nje. Kama mwenyekiti wa kamati ya biashara na viwanda, vipi tunaweza kubadilisha hali hii ili tuweze taifa liwe linajitegemea lenyewe katika uzalishaji wa bidhaa zake, kwa sababu mali ghafi tunayo?
Kuna mambo mengi ambaye yanasababisha kampuni zetu mengi sana kufifia na kuona hasara katika vitabu zao za accounts. Mambo kama kwa mfano mambo ya electricity, mambo ambayo inahusiana na mambo ya production kwa upande wa mishahara, corruption pia inasababisha mambo mengi, na ningetaka kusema ya kwamba haya ni maneno ambayo unakuta kwamba hata mwenye president mwenyewe amejaribu kabisa kuweka miguu yake kabisa na kusimama imara kusema kwamba lazima sasa kama mambo ni matatu, umesikia mambo kama hayo na tunajaribu kuelezea watu ya kwamba mambo ya kuharibu viwanda vyetu zitasimama kwa sababu hatuwezi kuendelea namna hiyo kuagiza kila kitu na hata mambo ambayo tunajua kwamba tutapata hapa katika nchi yetu ya Kenya. So naona kama tunaelekea sasa katika njia nzuri. Yes.
Naam. Nataka pia tuzungumzie swala ambalo linaathiri sana kaunti ya Kajiado, lakini baada ya pumziko fupi tuje.